Yawe ya mikopo, ya misaada, ya grants, ya whatever, then tuzungumze. Nimesema sitaki ku lend my name kwa hoja za watu ambao wanazungumza kwa sababu aliyeko Ikulu ni Mzanzibari. I don't want that.
Mheshimiwa Lissu, ulimsema sana Mheshimiwa Magufuli kupendelea Chato.
Nimemsema, sikiliza, nimemsema Kikwete. Haya mambo ya fedha za muungano, ya fedha ya muungano, actually sikuzungumza wakati wa Magufuli, sidhani kama nimezungumza habari ya fedha za muungano. Fedha za muungano nilizungumza wakati wa Kikwete 2012, 15.
Kaka, kaka, ulitukumbusha airport kila siku, ulikuwa unatukumbusha airport iliyojengwa huko.
Ya airport sikuwa nazungumza habari ya matumizi ya pesa za airport ya Chato vis-a-vis ya mapato ya nani ya mgawanyo wake na Zanzibar. Nilikuwa nazungumza habari ya Magufuli kutumia fedha za umma kujipendelea nyumbani kwao. That was a separate matter.
Sasa Zanzibar si ndio nyumbani kwa
Sasa Zanzibar si ndio nyumbani?
Hapana, Zanzibar ina nasema Zanzibar kwa sababu ya muungano mmekubaliana na Wazanzibari kwamba mapato yote ya muungano wanapata nini?
Mheshimiwa Rais, au amehamia Dodoma moja kwa moja?
4.5%. Wakipata 4.5% ya mapato yote, hakuna anayejipendelea.
Kwa hiyo itakapozidi ndio utaanza
Wakipata zaidi ya hapo
Itakapozidi ndio utaanza kuongea.
kuongea.
absolutely.
Ah, okay.
Ndio maana nimesema usilete hii hadithi kwa sababu tu ya Samia. Leta story ya pesa yote ya muungano and then tuzungumze habari ya Samia, kwa sababu that would be a valid question.
Mheshimiwa Lissu, upate alarm yoyote sasa hivi kwamba mbona bilioni
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu najua na
Mheshimiwa Lissu, si kawaida yako Mheshimiwa Lissu, waga unakuwaga wa kwanza kusema chochote ukiona kinaelekea kwenye nanili.
sikiliza, nafahamu jinsi ambavyo kwenye muungano tunawapiga miaka yote,
Lakini kwa hiyo ina maana wanajilipa arrears.
nafahamu. No, sijasema hivyo, nimekwambia hivi we don't know enough.
Arrears.
We don't know enough. Eh? We don't know enough kwa sababu hii unayoizungumza ni just a tip of the iceberg. Nataka nijue what is the rest of the iceberg, pesa zote za muungano, and then niangalie hii wanajilipa arrears. Kama sifahamu iceberg yote ni kubwa kiasi gani, nitakwambia tu hicho kinachoonekana is just a tip. I'm not interested na visiasa vya aina hiyo. I'm not interested.
Alright, sasa Tundu Lissu, mimi nikuulize swali maake at least leo tumejua kabisa position yako ni kwamba wewe unataka Zanzibar iwe tofauti na Tanzania iwe tofauti, Tanganyika iwe tofauti, ziwe nchi separate.
Alright, sasa
Ndio umefahamu leo?
Na nilishafahamu siku nyingi, lakini at least leo umeiweka wazi kabisa, mimi hakuna tena cha ubishi cha kugesi.
I have never wavered kwenye hiyo. Kama mnafahamu leo, sorry.
Right. Okay. Kwa hiyo at least tumejua kwamba na wewe ni separatist kati kama wale wengine.
No, I'm not a separatist. I'm not a separatist.
I mean that's the proper definition ya mtu ambaye anataka nchi igawanyike.
Hapana, mtu anataka nchi iwe huru anaitwa freedom fighter.
Freedom fighter ni yule anaenda kupigana.
Mtu anataka hapana.
Nchi zilizoungana,
Sikiliza bwana, sikiliza.
nchi zilizoungana, hakuna nchi ambayo haiko huru kati ya hizi nchi. Tena wale walifanya mapinduzi ndio wakaja tukafanya muungano. Kwa hiyo kinachotokea zaidi hapa ni huyu mtu anayetaka kuwa separatist kwa sababu hakubaliana, sio kwamba ni kitu kibaya, lakini ndio actual situation.
Tusi, tusitake Mimi naunga mkono the right of peoples and nations to self-determination. I support the right of the Zanzibari people to self-determination.
I mean, Wazanzibari wanayo hiyo tayari.
Hawana.
They fought for it na wakaja wenyewe,
You can only believe. Oh, nani amekwambia wakaja wenyewe? That's the kind.
Wamekuja wenyewe.
Nani amekwambia hivi? Hufahamu
Kwani kaa uliwaona wakiwa wameshikiwa mtutu?
Sasa mimi nimesoma, tatizo lako wewe hujasoma.
I wish kama ningekuwa sijasoma, maana ningekuwa na kufuata na mimi unavyoongea, lakini kwa sababu nimesoma, at least I know better.
Hapana,
Lakini mimi ninachosemea ni kwamba
Huyajui.
na okay, tutofautiane hapo, ni kwamba Wazanzibari waliofanya mapinduzi walihitaji muungano kwa ajili ya usalama wa mapinduzi.
Sasa kama
Sasa
Wazanzibari walifanyiwa mapinduzi na kina Kambona na Nyerere.
Hiyo ni assumption nzuri pia mtu kufanya, lakini haina ukweli wenye wote. Wazanzibari walishiriki, na nafikiri sometimes is an insult kwa Wazanzibari.
Haina Actually, if you call that an insult, it's fine. But the historical record is very clear.
Lakini kaka BM samani, Kaka BM samani, kaka muulize Mheshimiwa Lissu kutokana hapa hapo.
Hazisupport hiyo, hazisupport hiyo. Yes, please.
Lakini Mheshimiwa Lissu, ukiona Wazanzibari ndugu zetu wana mtazamo tofauti. Wazanzibari wanaoishi Unguja wana mtazamo tofauti kuhusu mapinduzi. Wazanzibari wanaoishi Pemba wana mtazamo tofauti kuhusu mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Lissu, wewe umeung'ang'ania msimamo wa Wazanzibari wanaoishi Pemba na wengi ni diaspora.
Hao ndio separatists wanaitwa.
Kabla sijakutana na Wazanzibari wa diaspora, nilishakuwa na msimamo huu years before. I've been around much longer kwenye masuala haya than you care to think. Kama unafikiria nazungumza haya kwa sababu ya diaspora, you just don't know nothing. You don't know nothing.
Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu, sijasema hivyo.
Na
Nimesema hivi Wazanzibari wana msimamo tofauti, wana maoni tofauti kuhusu aina ya mapinduzi na aina ya muungano wanaotaka. Ukimchukua Mzanzibari anatoka Unguja, anaongea tofauti kabisa aina ya muungano na mapinduzi,
Nani aliyewa poll? Nani aliyewafanya nini?
na Wazanzibari wa Pemba wanaongea tofauti, Mheshimiwa Lissu. Ndio maana nasema, lakini Mheshimiwa Lissu mara nyingi, Mheshimiwa Lissu mara nyingi wewe
Nasema nani aliyewapigia kura ya maoni? Nani aliyewapigia kura ya maoni kuamua hivyo unavyosema?
ndio.
Hiyo sasa iko wazi kwenye chaguzi zilizopita,
Navyofahamu navyo, iko wazi wapi? Iko wazi namna gani?
kwenye chaguzi zilizopita.
Chaguzi mmeiba chaguzi tangu 95, unamwambia nini? Unazungumza ni juu ya habari ya chaguzi?
Hiyo ni opinion tu, ni opinion tu.
Ah, tafadhali bwana.
I mean, kila mtu yuko entitled to their opinion, lakini sio kwamba ndio lazima iwe ni ukweli.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yeah, ukweli ni ule ambao unahesabika.
The only usiwe sikiliza, hapana. Wazanzibari hawajawahi kuulizwa, hawajawahi kupiga kura juu ya their opinion of the muungano, hawajawahi hawajawahi.
That's true.
Kwa hiyo kwa hiyo huwezi ukasema Waunguja wanaunga mkono muungano, Wazanzibar Wapemba hawaungi mkono muungano.
That's true.
That will not be true.
Sasa kwa nini mimi mnasema hiyo ilipigiwa kura? Kwa sababu ngoja basi, ngoja basi na mimi niongee kidogo kaka.
Haijapigiwa kura kaka.
Kafu kwa kiasi kikubwa, ingawa hawakuwa wanaiweka wazi hiyo, walikuwa wanahubiri kujiseparate na muungano au at least kuwa na aina tofauti na muungano, lakini kwa sababu walishindwa kwenye hizo kura, upande wa pili wakashinda, unaweza ukaichukulia hiyo kama tayari ilikuwa ni ile opinion tayari ilipigiwa kura.
Hapana bwana, hapana, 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 hapana. Wa Scotland chama kinachotawala Scotland ni chama kinachotaka uhuru. Walipozungumza habari ya uhuru waliulizwa wa Scotland wote, mnataka uhuru? 55% wakasema hapana. 55% ambao kwenye kura za ubunge wa kawaida wamewapa nani majority nani Scottish National Party.
Hey, you don't take nani, yani vihoja hivi ni vihoja tu.
Lakini haku campaign on that message.
Uliza watu, uliza, nasema sikiliza, sikiliza. Kuna watu wamesuggest over the years actually kwamba watu wapige kura ya maoni, Wazanzibari wapige kura kuamua juu ya muungano.
I think it's a good idea.
CCM ndio, lakini waliokataa waliokataa
I think it's a good idea, lakini it's almost 60 years late.
walio nasema so how can you say that kura ya muungano wanani wa 60 years late nani wa Scotland wameungana na Uingereza 1707, kuja kupiga kura ya muungano nani less than 10 years ago. It is never too late to ask people what if they want in or they want out.
Basi tusubiri na sisi mpaka miaka ipite na sisi tupige kura.
Lakini Mheshimiwa Lissu, swali langu hujalijibu. Mimi nimekuuliza ni kwamba Mheshimiwa Lissu, mara nyingi unasimama na Wazanzibari wachache ambao wanatoka kisiwa cha Pemba ambao ukizani ndio msimamo kama Wazanzibari wote, lakini ukiangalia Wazanzibari wengi sana hasa wanaoishi Unguja wana msimamo tofauti, maoni tofauti kuhusu muungano. Wengi wanataka muungano, lakini wanafikiri labda kama kuna shida kwenye muungano, basi warekebishe tu baadhi ya zile kero za muungano.
Wengi wanataka muungano. Nani amesema?
Mheshimiwa Lissu, wengi hawataki muungano, wengi hawataki muungano, utafiti ulifanya wapi?
Nani amesema? Nasema nani amesema?
Wengi hawataki muungano, utafiti ulifanya wapi?
Nani test ya nani anataka muungano au nani hataki muungano ni referendum on muungano on that
Si leo tumesema
La, lakini lakini
specific issue.
imepigiwa kura,
Mheshimiwa Lissu hawajahitaji referendum, ndio maana unaona Wazanzibari wanaishi vizuri.
Wamekuwa wanasikiliza, wanaishi vizuri. My God.
sasa hivi wanaishi vizuri.
Haya basi, tumalize. Nimesema I'm not interested in nini in this kind of silly.
Mheshimiwa Lissu, nataka swala la ardhi, Mheshimiwa Lissu, kila mara nyingi tukikuuliza unakuwa upo vile uko against Tanganyika.
Mheshimiwa, pia sisi tulikuwa nataka tuseme Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu hata wewe una support Zanzibar iwe huru, na hata sisi Watanganyika ambao tunauliza hii alarming ambayo inatokea sasa hivi ya kupeleka mabilioni ya pesa ambayo tumekutajia 100% ya mkopo walichukua kutoka huko World Bank umeenda, asilimia 30 za mkopo wa Uviko asilimia 17 wamechukua, asilimia 30 za mkopo wa Japani wanategemea kuchukua. Kwa hiyo tunaogopa siku tukija kuachana kama unavyo support kwamba Zanzibar iwe huru, tutahangaika sana kulipa haya madeni, lakini we cannot build Zanzibar kwa kutumia Watanganyika namna hii, kwa sababu madeni yatakuja kutulalia.
Kama hamtaki kujenga Zanzibar, let the captives go. Let the captives free.
Yes, we should. Yes, ndo maana tuna yes, ndo maana tuko hapa tunauliza.
Let the captives free. Let the captives free. Lakini nyie watu, sikiliza, nyie watu mnaozungumza hivi hamjawahi kutaka kuzungumza habari ya ku let the captives free. Mnaizungumza tu mnapopata vihoja kama hivi kwa sababu ya Samia ni Mzanzibari, eh? Hiyo sio hoja ya letting captives free.
Mheshimiwa Lissu, sisi tulisema pia kipindi kile Mheshimiwa Magufuli anapendelea Chato, tulisema kwa Mheshimiwa Samia akionyesha hiyo alama anapendelea Zanzibar, tutasema
Kwa sababu gani kaka?
No, hata kama hatuwezi kukataa akipendelea, hata akipendelea Chato is part of Tanganyika.
tu
Kwa sisi ambao tunapendelea Tanganyika ibaki huru, mimi niko napendelea ibaki huru Tanganyika na Zanzibar iwe huru, lakini akipendelea upande wa Zanzibar ni nchi, ni tofauti na mtu anayependelea upande wa Tanganyika.
tunaweza kununua ardhi kule.
Mimi sipendi mtu anayependelea, lakini it's very
Absolutely right.
Angalau angalau
deadly. Kwa no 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 no, hapana Mheshimiwa Tundu, it's very deadly kule akiondoka Zanzibar.
kama
Kwa mfano kama watu nyinyi mnaosema freedom fighters, mkaja mkafanikiwa, madeni yote yatatuangukia upande wetu sisi wa Tanganyika. This is why lazima tuulize Mheshimiwa Tundu Lissu.
Sasa sikiliza, that's another nonsense ambayo unaisema tu kwa sababu hujui, eh? Nchi zinapo separate, hayo maswala huwa yanajadiliwa na yanaamuliwa. Mkishindwa kuelewana yanakwenda kwenye arbitration, nani apate nini, kama inavyotokea kwenye ndoa. When a ndoa breaks out up, mna divide matrimonial property. When nations break up, you divide your nini rights and obligations. Kwa hiyo hii notion kwamba wakiwa huru mzigo wote ni wa kwetu,
Kwa hiyo mheshimiwa, tutaenda kung'oa mabarabara, tutaenda kung'oa miradi ya maji?
That is hiyo ni hoja za watu wa
No, kwa sababu Wajerumani waliacha vitu hapa, sasa sisi wakijenga kule tutaenda kung'oa. That's why nasema we can't
mfano you cannot kwani
Kaka Komando, wala
yeah, sasa
kung'oa ni namna pekee ya kugawana nani mali?
usiwe na wasiwasi na hivyo.
Wewe komando unazungumza tu kwa sababu
no, sasa because kuna vitu vingine ni vitu vya msingi sana vikijengwa kule haviwezekani kuondolewa. That's why nikasema hatuwezi.
sasa sikiliza, sikiliza,
Hii kwa mfano pesa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa mfano pesa ambayo imechukuliwa sasa hivi asilimia 30 inaenda kujenga miundombinu ya maji, ni pesa nyingi ambayo imeenda kule.
si pesa, si pesa.
Yeah, ni pesa sasa imeenda kule, sasa taweza watatulipa?
Twende taratibu, twende taratibu. Si umesema ni pesa?
Ni pesa ambayo inaenda kujenga miundombinu ya
Ndio Mheshimiwa Lissu.
Ni pesa, sio? Kama ni pesa, maana yake ni kwamba inaweza inajulikana ni pesa kiasi gani, ikichukua muda gani na interest na nini, mambo yote haya yanaweza yakajulikana, unafahamu? Sasa nchi zinapo break up, nchi zinapo break up, mnaangalia tulipokuwa pamoja tulipata nini kwa pamoja, tulipata faida gani kwa pamoja, tuliingia madeni kiasi gani kwa pamoja, unanifahamu? Halafu kunakuwa na mpatanishi. Haya mambo yanafanyika miaka yote. The fact kwamba you don't know haina maana kwamba hayafanyiki. Kunakuwa na arbitration if it needs be, kama ilivyokuwa kwenye mfano mzuri actually with the breakup ya East African Community 1977, kunakuwa na mpatanishi ambaye anasema tulikopa shilingi dola milioni 156 kwa ajili ya nini? Ya Zanzibar, au sio? Hili lilikuwa ni deni la Jamhuri ya Muungano, au sio? Kwenye deni hili Zanzibar inalipa kiasi gani? Tanganyika inalipa kiasi gani? Unanifahamu? Hakuna kitu kinachoachwa hanging. Kuna sheria za kimataifa za mambo haya, unanifahamu? Mnagawana. When the Soviet Union broke up, waligawana mpaka nani, mpaka manani silaha za kijeshi, nuclear arsenal iende wapi? Mifano ni mingi, but you people mna argue kwa sababu of course siwalau hamjui, you argue as if
No. Waga wanagawana, lakini mheshimiwa, hata East Africa ilivyogawana it was not fair. That's why lazima tuangalie mapema, kwa sababu hata East Africa mbona kuna dalili kwamba ndege zilienda nyingi Kenya. Wewe kwa nini kisitokea hapa?
Kwa sababu unasema haikuwa fair. Wewe ambaye hujui, Nyerere aliyekuwa anajua na serikali yake na wanasheria wake waliona ni fair. Between wewe na serikali ya Nyerere iliyokwenda kwenye arbitration, who knows? Who knows better? Wewe unaangalia ndege tu, huko tofauti na Magufuli, eh? Mnaonyeshwa ndege za kwetu, eh?
Mheshimiwa Tundu Lissu, umeonekana upo tofauti na msimamo wa chama chako. Chama chako kinaamini serikali tatu, wewe unaamini Zanzibar huru, manake kila state ijitegemee, yani kuko na sovereignty ya Zanzibar. Ni tofauti kabisa na tume ya Jaji Warioba ambayo iliamini katika serikali tatu, serikali moja ya muungano Zanzibar.
Wewe si umeniuliza msimamo wangu,
Ndio, lakini sasa nashindwa kuelewa kwa nini msimamo wako unakuwa tofauti na chama na wewe ni makamu mwenyekiti.
eh? Kwa sababu ule ni msimamo wa chama, ni msimamo wa kila mtu. Msimamo wa chama, msimamo wa chama, sikiliza, msimamo wa chama ni unajumuisha maoni ya chama kizima, unanifahamu?
Tukikupa ungepata urais, ungepata urais, ndio.
Sasa wewe hujaniuliza msimamo wa chama, umeniuliza msimamo wangu, sio?
Mheshimiwa Lissu, ungekuwa rais 2025 ungeshinda, ungepata kura nyingi zaidi ya Mheshimiwa Magufuli, ungeunda serikali, ungeiachia Zanzibar au ungefanyaje? Ungefuata msimamo wa chama au msimamo wako binafsi? Umeshakuwa sasa rais na katiba hii tulionayo.
Nilisemaje? Nilisemaje
Mheshimiwa Rais, ndio utuambie sasa.
kwenye nasema wakaangalia ilani yetu kama hukunisikiliza kwenye kampeni, waulize walionisikiliza kwenye kampeni.
Ukusema sana kwenye kampeni zako nyingi ulikuwa unampiga sana spana Mheshimiwa Magufuli, ukulisema hilo kwenye kampeni.
Unasema kama wewe hukunisikia, kaulize walionisikia na kasome ilani yetu. Na ukitaka kujua msimamo wa chama angalia napozungumza kama makamu mwenyekiti wa chama.
Mheshimiwa
The last
nasema hivyo kutokana na nini? Kutokana kwamba wewe ulipokuwa Zanzibar, Maalim Seif alikupa jukwaa la kuhutubia, ulisema sisi kama Chadema hatuna maslahi kabisa na uchaguzi Zanzibar. Sisi wengine tukaona kwamba labda ni kama ni kuambia Wazanzibari nichagueni mimi tu, nikishakuwa rais nitawacha muendelee na mambo yenu. Kusema hatuna maslahi na uchaguzi Zanzibar, hiyo kauli nadhani ndio ilikuwa na tafsiri hivyo, Mheshimiwa Rais.
Ulitafsiri wewe tu, ulitafsiri wewe tu. Tafsiri yangu mimi na ya chama changu ilikuwa ukiangalia the long trajectory ya Zanzibari politics ni kati ya nationalists, Zanzibari nationalists na unionists.
Asante sana.
Sisi tunaunga mkono Zanzibari nationalists. Ndio maana nilisema sisi wa Chadema tunamuunga mkono Maalim Seif kwa sababu mimi na chama changu tunaunga mkono Zanzibari nationalism. That much I can tell you.
Mheshimiwa kaka Komando, endelee.
Asante. Asante sana jamani, mjadala huu ni wa kesho. Tuna discuss mapato ya mgawanyiko kati yetu na Zanzibar, ambako kwa wengine tumeona kama taa inawaka kwa mbali, sio sana, lakini kwa mbali. Wengine wanaona taa haiwaki, iko fair, lakini pia ni mjadala ambao tutaudiscuss kesho. Utakuwepo Jimmy wapi mjadala? Kama sijui utakuwepo wapi. Mimi naona mjadala leo tulikuwa tuko na discuss wa Masai.
Huu mjadala na kwa sababu Mheshimiwa Lissu yupo hapa, nilikuwa nataka tungepata comment kwenye baadhi ya vitu vya kitaifa ambavyo vimetokea, lakini huu mjadala nadhani vizuri tuweke hilo Wamasai, labda tutamuuliza Mheshimiwa Lissu na lakini nadhani huu mjadala tuweke kesho hapa Profesa Mkumba.
Ah, swala la Masai tuufunge huu ni kwa sababu ya kesho tungeufunga. Ni mjadala mrefu sana huu, kwa sababu hata sisi wengine ni pro Tanganyikans.
Lakini kwa sababu kaka Komando,
Kwa hiyo kesho tutashiriki vizuri pro Tanganyikans, wale wa Zanzibar tutawakaribisha bila, itakuwa fair.
yes.